I want problems always.
Kaka unajitia unajua kusoma kumbe mdokozi.
Yaani huu mwaka nisipojenga lazima ninunue gari V8, amna nitanunua Prado. Nilikuwa nikifuatilia madeni nao wadai huyu Juma na mdai 30,000. Kwao amesema wiki hii atatanguliza 15,000. Huyu mama Halima ishanilipa 5,000 bado 40,000. Sasa nifanyeje hapa? Ila jana nimemdokolea mdogo wangu chakula usiku akigundua. Ila hawezi kujua mimi mtu mzima na akili.
God have mercy upon us. I don't want peace. I want problems always.
Kaka unajitia unajua kusoma kumbe mdokozi.
Nini wewe?
Umedokolea chakula.
Mimi ndio chakula chako wewe?
Ndio.
Wewe katoto kajinga nini wewe kapuzi eti? Mimi nikudokolee chakula wewe?
Ndio, nimekusikia.
Alafu unaongea na mtu mzima, acha kujiliza, unalia nini sasa? Wewe mimi nikudokolee chakula wewe?
Ndio.
Humu ndani tunakaa mimi, wewe na mama. Sisi watu wazima, mimi na mamako, sisi watu wazima. Sasa wote utaniambiaje mimi nimedokoa chakula? Ubaba na umekula wote, umekwa kwako kwa umebakiza makombo.
Kumanina.
Sikia. Acha kujifanya mfuanzi hapa. Wewe chakula hiki umekula mwenyewe. Sema sasa wewe uliona kwa kuwa nitakuomba umeamua kile chote. Sikia unalia nini sasa? Shika sufuria lako hapa.
Sitaki lazima kwa mama ifike.
Sitaki mazoea wewe.
Lazima kwa mama ifike.
Alafu hata hujasalimia. Wewe unaona hapa nipo kwenye harakati za kusoma madeni, nipate hela, tule ubwabwa leo usiku, unakuja na nchamba.
Wewe ndio unaokolea mdali wangu.
Hem, toka hapa mimi sije kukupiga, toka. Mbavu wewe. Hawa watoto wa siku hizi hao. Hawajibani wanaka. Kutana wa wewe mtoto wewe, siku nyingine usinzoe mimi. Jinga kweli. Komo hilo mbavu.